Vyuo vya Kiufundi nchini vimetakiwa kuwekeza zaidi katika teknolojia ya kisasa ili kuwapa wanafunzi uwezo wa kujiimarisha katika taaluma tofauti wakati Kenya inaendelea kupiga hatua kiteknolojia. Mwanahabari wetu Faith Nyongesa na mengi zaidi.
Vyuo vya walimu nchini vimetakiwa kuzingatia elimu ya teknolojia ili kuwapa walimu uwezo wa kuwafundisha wanafunzi elimu ya kidijitali wakati Kenya inaendelea kujikuza kiteknolojia. Kulingana na naibu mwalimu mkuu wa chuo cha West Kenya mjini Bungoma, masomo haya yataweza kusaidia katika mtaala wa CBC ambayo inaendelea kukita mzizi katika jamii.
We have gone digital. CBC is all about digital literacy. We are glad to say that as West Kenya we have embraced digital literacy. We have the computer.
Akizungumza wakati wa kuwasajili wanafunzi wapya chuoni humo, aliongeza kuwa kuna haja ya wanafunzi ambao hawakufaulu kufuzu moja kwa moja katika vyuo vikuu kujizatiti na kujiunga na vyuo kama hizo ili kujiendeleza katika masomo yao badala ya kusalia nyumbani ilhali nafasi ya ufanisi kielimu bado ipo kwa upande wao.
Call it a noble profession. Those who are out there and have attained C plane, let them come and train, because this is what is required in this dynamic world. They will not miss a job.
Kulingana na chuo hicho, mtaala wa CBC unavyoendelea kuelekea kidijitali, kuna umuhimu wa kuwa na maabara ya kompyuta ili kukuza masomo ya kidijitali bila changamoto yoyote, jambo ambalo linahitaji kuungwa mkono na Wizara ya Elimu. Nikiripotia mtazamo ya Dira ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.